On to the next one. E news kubwa kuliko ni kutoka kwa Juma Nature. Yeah, msitu wa vina anajitaga mwenyewe kutoka TMK pale, mpiga story ni E News ya EAST Africa TV, anasema muziki umehamia kwenye biashara zaidi, you know man, ndio maana hata media sasa hivi zimepata upinzani mkubwa ambao ni social media, yes, ambapo inabidi radio zichague wasanii wa kuwapandisha na kuwashusha ili muziki uende, kwa sababu imekuwa ni biashara kubwa sana. Nature anapiga story ni E News ya East Africa TV.
Hivi wewe ni mmoja kati ya wale wasanii wa Kongo ambao wanafikira kwamba sasa hivi wanabaniwa kwenye media mbalimbali. Unahisi kuna media inaweza ikawa inambania Nature sasa hivi labda kupiga kazi zake ama kufanya promotion ya aina yoyote ya ngoma zake?
It depend na format jinsi ilivyo. Music format na michezo ni format. Na hata ukizungumzia broadcast ni kitu ambacho ni kiko tofauti kidogo. Sawa, inategemea na biashara zenu mnataka mzifanyeje. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo kuna wakuu ndani ndio wanajua unafanyaje.
Lakini kwa upande wako wewe Nature, unahisi kwamba kuna media ambazo zinakufanyia mtimanyongo, yani kwamba hazipigi kazi zako kama ilivyokuwa enzi zile zamani?
Of course. Lakini sasa game kwa sababu game imesha change sasa. Hata wao wenyewe wana mtihani. Hao wana broadcast zao wana mtihani kwa sababu sasa hivi watu wana viganja vya sokwe, kiganja cha sokwe. Watu wanatumia kiganja cha sokwe, wana uwezo wa kukimbiza dakika sifuri. Kwa sababu sasa hivi watu wanakimbizaje wakati kuna makampuni makubwa. Labda wazime zile YouTube sio nini wazime. Hapo sawa, lakini kikawaida hauwezi.
Kwa hiyo msanii ambaye anajitambua hawezi kulilia ngoma yake kupigwa kwenye mitandao, I mean kwenye media peke yake, kwa sababu hata huko kwenye social networks sasa hivi zinafanya vizuri
Yaani kwa mimi, kwa upande wangu mimi kama mimi siwazi ma media, sababu media ndio ya kwangu. Media ngapi nimefanya nazo kazi?
zote
Yeah, of course. Kwa, lakini naangalia status yenyewe inavyoendelea. Yaani jinsi kadri muda unavyozidi kwenda, kuna ujinga ujinga tu.
unatoka kwenye media.
Ya upo. Amini ya kwamba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatengenezwa kwa ajili mtu fulani atoke ili kufanikisha kitu fulani. Lakini nimeingia kwenye akili za matajiri ambao wana hizo broadcast. Walikuwa wamekaa wakatathmini. Lazima huyu aje hapa, afu huyu baadaye ata drop, lakini kwa ajili ya watu. Atakuja mwingine atakuwa juu, lakini huyu pia kwa ajili ya watu. Huyu akitoka ina maana akishajitengeneza kimaisha. Kwa hiyo maisha yake yataendelea. Kwa hiyo lazima tutengeneze mtu ambaye atatengeneza watoto wadogo. Of course watoto wametoka chuo watapata ajira wapi? Kwa hiyo lazima uje hapa hapa. Sasa mmewasomesha ili iweje? Kwa hiyo lazima waje hapa hapa. Wakishakuja hapa wanakuwa na grow up.
Kwa hiyo unahisi hawa wasanii ambao wanapewa vipaumbele kwenye media wana vigezo vya kupewa nafasi hizo ambazo walipewa kama ilivyokuwa enzi zenu?
Yeah. Kisanaa sio kisanaa. Nitakuwa nimekosea. Ukiangalia kibiashara na pia kutokana na sasa hivi mambo yamebadilika.
Biashara.
Biashara hiyo hiyo unazungumza. Sasa hivi zamani ulikuwa unatumia kiswaswadu, hata kama leo unatumia kiswaswadu. Lakini sasa hivi kuna masimu makubwa makubwa. System zenu mnaita X4, mtajua wenyewe. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa hivi vitu vimeongezeka na watu wameenda chuo, wamesoma, wameangalia. Ni kweli sasa hivi maisha yamebadilika. Ni ushindani wa kibiashara. Ndio maana unaona hiyo game.